وَقَالَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا عَبَدْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ نَّحْنُ وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِن دُونِهِ مِن شَيْءٍ ۚ كَذَٰلِكَ فَعَلَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ ۚ فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ.
Na washirikina wanasema, Mwenyezi Mungu angelitaka tusingeliabudu chochote badala yake, sisi wala baba zetu, wala tusingeliharimisha chochote bila ya yeye, kama hivyo walifanya waliokuwa kabla yao. Basi lipo lolote juu ya mitume isipokuwa kubalighisha kwa uwazi.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَّسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ فَمِنْهُم مَّنْ هَدَى اللَّهُ وَمِنْهُم مَّنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الضَّلَالَةُ فَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُكَذِّبِينَ.
Na kwa hakika kwa kila umma tuliutumia mtume kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na muepukeni sheitani. Basi kati yao wapo waliowaongoa Mwenyezi Mungu, na kati yao wapo ambao uliowathibitikia upotovu. Basi tembeeni katika ardhi muangalie ulikuwaje mwisho wa wanaokanusha.
إِن تَحْرِصْ عَلَىٰ هُدَاهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَن يُضِلُّ وَمَا لَهُم مِّن نَّاصِرِينَ.
Hata ukiwa na pupa ya kutaka kuwaongoa, lakini Mwenyezi Mungu hamuongoi yule anayeshikilia kupotea, wala hawatapata wa kuwanusuru.
وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَا يَبْعَثُ اللَّهُ مَن يَمُوتُ بَلَىٰ وَعْدًا عَلَيْهِ حَقًّا وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ.
Na wanaapa kwa Mwenyezi Mungu ukomo wa viapo vyao kwamba Mwenyezi Mungu hatomfufua aliyekufa, kwani ni ahadi iliyo juu yake kikweli, lakini watu wengi hawajui.
لِيُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي يَخْتَلِفُونَ فِيهِ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ.
Ili kuwabainishia yale waliokitalifiana na ili wajue waliokufuru kwamba wao walikuwa ni waongo.
إِنَّمَا قَوْلُنَا لِشَيْءٍ إِذَا أَرَدْنَاهُ أَن نَّقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونُ.
Kauli yetu kwa kitu tunachokitaka kiwe ni kiambia kuwa, basi kinakuwa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na washirikina wakasema kwa inda na ukosefu, lau kama Mwenyezi Mungu angelipenda tumwabudu yeye tu peke yake na tumtii kwa anatuamuru, basi tusingelimwabudu mwinginewe, wala tusingeliharimisha sisi wenyewe kitu asichoharimisha yeye kama bahira na saiba. Na hii ni hoja potovu wanayoitafutia njia katika ukafiri wao. Na makafiri waliokwisha tangulia walitoa hoja kama hizo baada ya kuwapelekea mitume wetu wakaamrisha tauhidi Yani kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kumtii yeye, na wakawakataza ushirikina na kuharimisha asivyoharimisha Mwenyezi Mungu, hoja ikasimama dhidi yao. Na mitume wetu wakatimiza tulioamrisha wayafikishe, na juu yetu kuwahesabu wao, na mitume hawana jukumu zaidi ya hayo. Na kila umma tuliwapelekea mtume awaambie, muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, na jitengeni na kila jabari mharibifu. Na wafikishie ujumbe na uwaongoze, basi kikundi kikasikiliza uongozi na kikafuata. Na Mwenyezi Mungu akakiongoa kwa kuwa kilijitayarisha vizuri kufuata njia iliyonyoka. Na kikundi kingine kikapuuza kusikia haki, kikastahiki kwenda njia potovu, na Mwenyezi Mungu akakipelekea adhabu. Na ikiwa nyinyi washirikina wa Maka mna shaka na haya, basi tembeeni katika nchi za karibu nanyi, muangalie, mzingatie nini kilichowashukia wanaokanusha kina Adi na Thamudi na kaumu Luti, na vipi ilikuwa hasara yao na hilaki yao katika mwisho wao. Ewe Nabii, ikiwa una hamu mno ya kuongoa washirikina katika watu wako kwa kutumia ukomo wa juhudi yako, basi usihiliki nafsi yako kwa huzuni ikiwa hayo yatakayo hayawi. Kwani hao wamekwisha milikiwa na matamanio, na Mwenyezi Mungu hawalazimishi kuongoka waliohiari upotovu na kushikilia. Kwani yeye huacha wajichagulie wenyewe, nao watapata malipo yao. Nayo ni adhabu kubwa, na wala hawatapata siku ya kiyama wa kuwanusuru na kuwalinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na washirikina juu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu wameongezea kuikanusha siku ya kiyama. Wameapa ukomo wa nguvu zao za kuapa, na wakakazania kwamba Mwenyezi Mungu hamfufui aliyekufa. Nao ni waongo katika viapo vyao. Na Mwenyezi Mungu atawafufua wote, kwani yeye amechukulia ahadi mwenyewe, na Mwenyezi Mungu kabisa atakwenda kinyume na ahadi yake. Lakini watu wengi miongoni mwa makafiri hawaijui hikma ya Mwenyezi Mungu katika kuumba ulimwengu, na kwamba yeye hakuumba kwa mchezo tu, wala wao hawajui hisabu yake na malipo yake. Hakika katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu ni kuwatawafufua wote baada ya kufa kwao, ili ipate wadhihirikia hakika ya mambo waliohtalifiana. Waumini wapate kujua kuwa wao wako katika haki, na makafiri wajue kwamba wao walikuwa makosani kwa kumfanyia Mwenyezi Mungu washirika katika ungu, na pia ni waongo kwa kuwapa kwao kwamba Mwenyezi Mungu afufue aliyekufa, na ili yote makundi mawili yapate malipo yao kwa kujua na kwa sababu zake. Na kuwafufua watu siku ya kiyama si jambo zito kwetu, hata hao makafiri wakayaona hayawi. Kwani sisi tutakapo kitu kiwe hatuna haja ya lolote, ila ni kusema tu kuwa na kinakuwa kama tutaka.